Kwanza nitumie fursa hii kuzipongeza klabu zetu. Sisi tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais kuunga mkono uwekezaji wa sekta binafsi kwenye upande wa michezo, na Simba na Yanga wanaonyesha ushirikiano mkubwa, wanaonyesha jinsi ambavyo sekta binafsi inaweza kusaidia kufanya maeneo mbalimbali yakafanikiwa. Na sisi kazi yetu ni kuwaunga mkono, kuwarahisishia mazingira yawe rafiki, na tuhakikishe kwamba kile ambacho wanapanga kukifanya kinafanikiwa na serikali haiwi kikwazo. Kwa hivyo hata ukiangalia mechi za ligi ya kwanza ambazo zilichezwa Lupaso pale, unaweza kuona Simba walipoteza dhidi ya Al Ahly, klabu kubwa zaidi ya Afrika, lakini hawakupoteza kinyonge. Al Ahly walipelekewa moto kweli kweli. Na mimi nitumie fursa hii kusema kwamba nina imani Simba wataqualify. Yaani wakijipata tu wakaweza kumaliza nafasi kama ambavyo walitakiwa kufanya kwa mchezo wa Dar es Salaam, lakini bahati haikuwa yetu. Wanaweza kabisa kuqualify, na imani kubwa kabisa Simba ataonyesha mchezo wa tofauti na watamaliza zile nafasi wanazozitengeneza na wataweza kuqualify kwenda hatua ya nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Lakini hali kadhalika Yanga hawakushinda hapa na Mamelodi, lakini unaweza kuona ilikuwa sare, lakini haikuwa sare fulani ya kinyonge, ni sare ya timu mbili zinazopambana kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uwekezaji ule wa sekta binafsi unasaidia sana kwenye upande wa michezo na imeanza kulipa. Tumeingia za timu mbili kwenye hatua ya robo finali, kama nchi pekee yenye timu mbili kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa Afrika kwa mwaka huu. Kwa hivyo sio jambo dogo, na tukijikaza kidogo hapa mbele, tuombe Mungu timu zetu mbili hizi tuone namna ambavyo zinaweza kufanikiwa kwenda hatua ya nusu finali. Hilo la kwanza. Kwa hivyo niwaambie tu klabu zetu, viongozi, wachezaji na washabiki kwamba wanachofanya ni kuiwakilisha nchi, na ni imani yangu kwamba watajua kwamba wanabeba bendera ya Tanzania na Tanzania nzima iko mabegani kwao, wafanye shughuli ya kuibeba na kuitangaza vizuri nchi yetu, hasa kwa kupitia michezo. Mpira una fitna nyingi, ni kweli, nakubaliana na wewe, lakini na wasiwasi tabia hizi hasa ziko kwa upande wa Uarabuni hivi ndo kuna tabu kidogo. South Africa sidhani, Mamelodi sio timu, sio Simba ama Yanga kwa South Africa. Kwa hivyo sitegemei kwamba tutapata kashikashi pale, lakini ninachoweza kusema ni kwamba balozi zetu zilizoko katika nchi zote mbili hizo zinafanya kazi kwa karibu kabisa na timu zetu hizi kuhakikisha kwamba hakuna mkwamo wowote. Serikali iko jicho liko macho, masikio yako wazi kuhakikisha kwamba hakuna linaloharibika kwenye kuendea michezo hii miwili ya marudiano. Kwa mfano jana tumewaaga wapenzi wa klabu ya Yanga, wapenzi 48 ambao walikuwa wanakwenda kwa basi wanakwenda Pretoria, South Africa kushuhudia mchezo wa marudiano kati ya Mamelodi na Yanga. Na baada ya jambo lile, klabu ya Simba nayo imeleta maombi. Klabu ya Yanga ilileta maombi mapema na tukalifanya kama ambavyo tumelifanya, tulishaliongea jana pale Jangwani, na klabu ya Simba nayo imeleta maombi yake, tunayashughulikia, na naamini wapenzi wa klabu ya Simba pia watapata nafasi ya kwenda kuhudhuria mechi pia kule Egypt. Kwa hivyo ni jambo tu la kiutaratibu kwamba serikali inatakiwa kupewa taarifa klabu inahitaji nini, tuone kama iko ndani ya uwezo wetu kwa wakati huo na tunayafanya. Kwa hiyo kama ambavyo tulifanya kwa klabu ya Yanga, maombi ya klabu ya Simba tumeyapokea pia na tunayafanyia kazi. Pengine watapewa utaratibu na klabu zao.